Mr. Deno, usikuje kutupima hapa project watu wa Bungoma wamesema. Enda waambie watu wa Bungoma waandamane tujue kweli wako nyuma ya Raila. Hiyo mchezo yako peleka huko Bungoma.
Wacha ni mjibu sasa.
Naingia kwa mada. Naingia kwa mada. Nataka niseme namna hii.
Hiyo si mjadala.
Mambo ya uchumi.
Okanga. Mr. Okanga, ongea.
Haya. Nataka niingie kwa mada. Ruto amesema ya kwamba anaomba nchi za nje, China na whatever na nchi zingine zitafutie Wakenya ama zitafutie Afrika kazi. Kitu ya kwanza, Ruto alipiga China sana, na hata Ruto amechangia China kuwafukuza hapa Kenya, ndio alikuwa anaunda hizi mabarabara. Ukiangalia tangu Ruto aingie kwa government, hakuna barabara zinaundwa, kwa sababu Ruto alifukuza wa China wakaenda. Saa hii anaanza kuregret, anasema ati China na nchi zingine na UK na wapi zitafutie Wakenya kazi. Mimi nawauliza, kwani China hakuna watu wale wanafaa wafanye kwa hiyo nchi kazi? Kenya tunaweza jiajiri kama tutapata kiongozi ambaye ako na manifesto mzuri katika taifa lake. William Ruto hakukuwa na, ninafikiria kwamba kuna mtu aliiba manifesto ya Ruto. Hiyo kitabu ya Ruto kuna mtu alichoma. Ni kama Ruto alisahau manifesto aliandikia nini wa Kenya. Ndio unaona Ruto anaanza kutapatapa. Kwa sababu huwezi tuambia ati nchi zingine zituajiri na za zile hata wasichana wetu wako nje wanauliwa kiunyama. Ruto hawajaiongea.
Wananyonya mabubu kondoo huko.
Wasichana wetu wananyonyesha maumbwa. Ruto hajaiongea. Wasichana wetu wanateswa, hawatoki hapa kwenda nje kwa kupenda kwao. Ruto anafanya hivyo, tutoke tuende, anachukua wasichana hapa kutoka Uganda, ndio wamejaa hizi kilabu, wanauza busa, wamejaa Isili, wanafanya kazi, wanalipwa 2,000, wanaharibu hapa Kenya kazi.
Turkana.
Tunaambia Ruto, wakati ulikampeni au kuambia Wakenya wataenda China kazi, au kuambia Wakenya wataenda Zimbabwe, au kuambia Wakenya wataenda Europe. Ulisema utatengeneza opportunity ya kazi every year 1 million, every year 1 million. Ndio tunangojea hiyo porojo umeanza, ati ndio ikuwe excuse, ati ndio 2027 haumalizi hii tamu
Mwambie, mwambie.
hii, haumalizi.
Mwambie.
Hatutakufa njaa wewe ukiendelea kutenga. Hatuwezi kufa njaa ati Ruto kila wakati akitokea kwa gari, nimetenga, nimetenga, nimetenga gas, nimetenga sijui nini. Hii hatutakubali. Naingia kwa mambo ya mkate.
Ametenga kujenga manyumba.
Niliwaambia uchumi itapanda, uchumi na bado Ruto pandisha ifike 100 mkate, pandisha hizo vitu. Mimi sioni haja.